Mjomba. Mjomba.
Unataka uniue? Wewe kwani una shida gani wewe? Kwa nini unakuja kimya kimya? Kwa nini unakuja kimya kimya? Wewe umekuwa Israeli. Unavyokuja hivyo kimya kimya, wewe Israeli?
Sasa mimi nimekuamsha tu taratibu.
Taratibu wapi? Unakujaje? Ah, jamani dadangu, mimi dadangu ana shida jamani dadangu. Ah, kwa hiyo wewe unataka kusema dadangu mimi ana gundu kiasi kwamba mtoto wake huonekani. Yaani wewe kama umerogwa basi umepakwa ile dawa ya kutoonekana. Kwa sababu mwenyewe una miguu miwili, una mikono miwili, macho yako yako sawa, shida iko kwenye kutembea, unatembea vibaya lakini sio sababu. Au wewe rahisi.
Sasa mjomba unapenda kufoka, kila kitu kinakuja na wakati.
Wakati gani unazungumzia wewe? Wakati unaondoka? Wakati gani unazungumzia wewe? Wakati akati wewe maji ya jioni, wewe ni maji ya jioni. Yaani kama Kiswahili tunasema bye bye genda na sikutayo, wewe umri ushaondoka. Watu sasa hivi wanadili na watoto wa 2010. Wewe wa 2000 sasa hivi wewe ni mshangazi. Nani atadili na wewe mtu na miaka 26? Nani atadili na wewe? Wewe tayari tena. Umri ushapotea huo. Hapa tutakiwa tayari hata kuwe na mtu kaleta hata barua kama hujaolewa. Lakini wewe sio wa barua, sio wa ai Mungu jamani huyu. Jamani.
Naomba hela nikanunue mboga.
Hey, mboga hakuna. Unga upo.
Eh, upo.
Mafuta kula si hapo. Sasa uchukue tembele hapo nje. Tembele silipo.
Matembele kila siku.
Leo lete nyama kwa hela yako. Leo lete nyama kwa hela yako. Wewe unataka nyama? Lete leo kwa hela yako mwenda wazimu wewe. Wewe sio kuleta hela hapo. Kuna mwanaume wako wote ashakuja mpaka leta hela. Wewe hapo unachotakiwa kufanya, ongea na wenda wazimu wenzio wasionekana kama wewe, walete barua wakuchukue mkapike kwenu. Shenzi wewe. Upo tu hapa wewe, kila siku upo unajaza jaza tu hapa, mwenda wazimu wewe. Tokaga bana.
Lakini nakwambia mambo hayajakaa sawa.
Hivi unajua Kizigo nimekuchoka. Yaani nimekuchoka. Huwezi kuleta barua nyumbani basi achana na mimi. We mtu gani? Kila siku mipango isiyoisha. Tangu mwaka jana wenyewe tumepanga tuoane ukasema una mipango, nimekuachia. Tena mwaka huu bado una mipango. Ah baba, hatuwezani, tuachane tu.
Lakini na sasa unaposema mwaka jana mimi nimekataa sikuoe. Mwaka jana tumekubaliana ndio, lakini mambo yameingiliana. Mimi nimekataa kuoe. Mimi nakupenda unanipenda. Kwa nini nikataa sasa tusioane?
Bwana, sasa kama unanipenda kwa nini usilete barua nyumbani? Yaani barua tu ile imekushinda kuleta nyumbani. Sasa sikia nikwambie, naenda nyumbani, hiyo barua inifuate nyuma. Kama uwezi, baba tuachane.
Fanya hivyo.
Kama nisifanye hivyo, leta barua nyumbani.
Sasa ndoa gani mnakimbizana hivyo jamani?
Bwana, mimi naona unanichelewesha, unanipotezea muda. Fanya juu chini. Kama uwezi basi fanya maisha yako.
Vipi mzee, mbona unakuwa muda wote unajinamia una mawazo mawazo, tatizo nini?
Bana mimi mahusiano yangu hayapo sawa kabisa brother. Yaani leo Nasra, yule mwanamke wangu Nasra tunamfahamu. Amenuki kabisa leo, anasema tuoane.
Mimi naona jambo jema. Sio jambo baya hilo, ni baraka hizo. Kwa sababu unajua wanawake wachache sasa wanataka kuolewa. Kwa hiyo huyu mpaka amekutamkia mwenyewe, ujue ana future na wewe.
Mimi sio kama nakataa. Sasa changamoto mimi bado sijajipanga. Bado sipo vizuri, sina maisha. Maana nikawa namkimbia kimbia. Kila kitu sasa lake la kuoa mimi namkimbia. Ili niweze kujipanga brother.
Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kila alioa kipindi ana maisha, ana hela, ana magari, hapana. Kuna watu wanaoa hawana kitu, lakini wakiwa kwenye mahusiano wanapambana, wanaweka malengo, wanafanikiwa pamoja. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuwaza eti kusema mimi sijui sijafanikiwa, sijui sijafanyeje, unataka kufanikiwa uwe nani? Yaani unataka kuwa nani hadi ndo uoe? Unatakiwa uoe sasa. Na mwanamke ameridhia mwenyewe, ujue mwanamke anakupenda, sio kwamba wewe unatumia nguvu. Unajua ikiwa unatumia nguvu wewe kweli ungeenda kuumia kwenye hiyo ndoa. Lakini yeye mwanamke, na wakati huo huo Anajua hali yako. Sawa? Lakini kitu kingine, huu ni muda mzuri kwa sababu umeshamaliza chuo. Kama umemaliza chuo una uwezo wa kujishughulisha. Kwa hiyo una uwezo wa kukaa na mwanamke wako, una uwezo wa kupanga malengo ya mwanamke wako na mkafika mbali kabisa. Kwa hiyo mimi hilo swala niseme tu, wewe mwanamke ana akili timamu.
Sasa nao wanasemaga kama umeoa afu hauna hela unakuwa unapigiwa nje inakuwaje?
Ukioa mwanamke anayekupenda hawezi kufanya vitu kama hivyo. Lakini ukioa mwanamke wa tamaa za kimwili, umekutana naye baa, basi huyo mwanamke sio wako peke yako. Kwa hiyo popote utakapoteleza, yeye lazima afanye mambo mengine. Ushaona? Ehe, kwa sababu kuna mwanamke wa kuwa naye kwenye maisha ambaye huyo ndo anaweza kuvumilia hali yako. Kuna mwanamke ambaye huyo hana masuala ya uvumilivu, yani hajakuja duniani kuteseka, yeye kaja kuzaa kwa uchungu. Basi ila masuala ya kula, kuendesha gari sio shida zake. Huyo kwa hiyo lazima akutupe popote pale. Sio, umeelewa?
Basi sawa, yeah, habidi sasa fanya mpango sasa kuambia ndugu, wajomba nini. Mjomba naye yupo Mwanza, bidi tena mtafutie nauli aje, tupeleke barua pale, tuweke michango na nini.
Wewe sasa wataweka mambo yawe mengi. Sasa hizi umtoe mtu Mwanza, sikia. Fanya kitu kimoja. Kwani yule anaishi na nani pale?
Yule anaishi na mjomba wake.
Anaishi na mjomba wake. Hilo limeisha. Mimi nitakuwa mshenga.
Da.
Nitazungumza naye pale na mimi natatuelewa kwamba watakuwa vizuri.
Basi kiwezekana hata tende leo.
Ni jambo la heri, mimi nakusindikiza.
Ah, nashukuru sana bwana brother, nashukuru sana.
Mimi nakusindikiza bwana.
Da.
Ukifika muda wa kuoa, oa. Ukifika muda, yani kila kitu kinatakiwa kufanya kwa wakati, kwa sababu kuna muda wa kuoa, kuna muda wa kuzeeka, kuna muda wa kufa. Yani hiyo vitu vipo, yani lazima. Kwa hiyo unapofikia stage hii, fanya hapo hapo. Usiseme kesho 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 kesho, hazifikagi. Mimi nitakuwa mshenga.
Basi basi mimi nitaoa.
Sawa, tutatafuta tu mtu atuandikie, kwa sababu mshenga si nani tu nani barua.
Ile barua tunaandika tu.
Sasa tutamtafuta mkali wa kujua kuandika barua ile, tunaifinya, tunaipeleka pale.
Karibuni.
Asante. Kwema lakini.
Kwema.
Naona tabasamu kabisa, sura imekaa vizuri kwamba jinsi gani.
Nasa, huyu ni dada zangu. Amekuja kusoma kama mshenga wangu.
Karibuni.
Asante sana. Mjomba wako yuko mbali sana?
Yupo ndani, ngoja nikamwite. Karibuni.
Asante sana. Sasa huyu ndio mwanamke wa kuoa. Ukimwangalia tunaona kabisa ana hekima.
Ana shida kabisa. Ana shida.
Sasa wanawake kama ni wachache sana. Ndio sasa hivi dunia sasa hivi wanawake wengi ni wanawake ovyo ovyo. Umeona? Lakini ukimpata mwanamke ambao mwenye busara kama hivi inakuwa safi kabisa.
Jamani.
Mjomba.
Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema bwana.
Salama kabisa.
Bwana, nashukuru Mungu. Salama.
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Nadhani sasa tungefahamiana. Mimi naitwa Nanga Litete. Mtoto mkubwa mzee Litete. Huyu anaitwa Nasra. Ni mjomba wangu, mpwa wangu, mtoto wa dada.
Ndio.
Sijajua nyinyi wenzangu kina nani mmekuja kwenye mji wangu.
Kwa majina mimi naitwa Musa, lakini nimeongezana na ndugu yangu hapa anaitwa Kizigo. Kizigo.
Familia ndio imekaa imekupa jina Kizigo. Unajua kizigo ni kifurushi ambacho hakina maana. Unaweza kawa ni maganda ya machungwa, maganda ya viazi, lakini mzigo inaweza ikawa fuba, inaweza ikawa lambo, inaweza ikawa begi, lakini lenye maana.
Ni jina la polisi.
Jina la kulisi? Mimi bwana, ushawahi kumsikia msomi yoyote mkubwa hivi anaitwa Kizigo? Tajiri mkubwa anaitwa Kizigo?
Lakini babu yangu mimi alikuwa tajiri kijijini.
Kijijini kwenu? Kijijini kwenu wapi?
Mzenga.
Sasa Mimi naona sasa hapo kwenye mazungumzo yetu huko mbele, wewe ungetupisha kidogo. Ungetupisha kidogo. Kwa sababu kuna maneno mengine hapa watu watakuja kuona aibu kuzungumza kisa wewe umekaa hapa.
Tangu kama nilivyojitambulisha hapo awali. Lakini nimekuja hapa nimeambatana na ndugu yangu hapa ni kwa sababu moja sana ya msingi. Bwana Kizigo na Bi Nasra wamependana. Sasa walipopendana, wamekaa, wamezungumza, wenyewe wamepanga kwamba mapenzi yao yawe serious na watu wajue, dunia ijue.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaona swala hili sio la kulifumbia macho, kwa sababu vijana wakiwa wanataka kutafuta kheri, na mimi nikasema siwezi kukosa sababu kama hii.
Ndio. Ndio.
Ikabidi niongozane na Bwana Kizigo hadi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo lengo letu hapa ni kuja kujitambulisha na ili swala liwe bayana kabisa na watu waanze maisha yao.
Kweli.
Kwa hiyo tumekuja kukabidhi barua hii ya dhati kabisa.
Hii ndio barua mloleta. Sawa. Sasa bwana wewe wenyewe wanasema tarishi ya uwawi. Nikisema tarishi tafsiri yake mjumbe.
Ndio.
Sasa niseme kwanza asante sana. Asante sana kwa kulibeba jambo jema hilo na unaonekana wewe mwema. Sasa kabla tujaenda mbali, naona wewe sio mzungumzaji mkubwa. Tungefahamiana kidogo na muhusika hapo, tungezungumza mawili matatu kwa sababu mwenyewe amekuja ili nijue mtoto unampeleka wapi, sio tena mtoto kwa kama unamuuza. Bwana wewe ndio umesema unaitwa?
Kizigo.
Sawa. Sawa, sasa sijajua wewe kabila gani, familia yako ni koo gani, mnaishi wapi, level yako ya elimu, biashara unazofanya, ili ujue kabisa hata mtoto anapoenda anaenda kuongeza kitu gani.
Yeah. Mimi bado nimesoma, namshukuru Mungu. Nimefika mpaka elimu ya juu
Elimu ya juu ndio nini?
na degree.
Safi. Safi kabisa. Umeona sasa hata hii bofela una namna ambayo unafanyaje? Unamsaidia. Unajua gari bovu linavutwa
Linavutwa na gari zima.
Yeah.
kabisa kabisa kabisa. Na unafanya kazi gani baba?
Kuhusu kazi bado. Ndio maana nimemaliza chuo mwaka jana ndo natafuta.
Yaani wewe una kazi?
Ila nimeapply sehemu tofauti tofauti.
Yaani ndo kamaliza chuo hivi karibuni.
Ana kazi.
Hana.
Na unaishi wapi?
Naishi nyumbani.
Nyumbani kwenu.
Ni nyumbani lakini na chumba cha nje pale.
Yaani nyumbani kwenu umejenga kwa nje.
Ni chumba cha nje cha nyumbani, naishi na wadogo zangu wawili.
Kizigo hujapanga?
Mama kwamba anajitafuta.
Si? Sasa mimi ndo mjomba, mimi ndo mama. Sihitaji kuita mtu yeyote, ngoja tu. Hii ndo barua bahasha mmeamua kuja nayo hapa. Hii sio za kufungia chips hizi. Wazee, hili jambo liko serious. Hii buku ya nini humu?
Kilinda barua. Kilinda barua.
Hii buku
Ukisa ila nauli ongezea hapa.
ndio naongeza na hiyo 800.
Ongeza.
Hiyo 800 ili iwe 1800 kilinda barua. Sasa mimi nashukuru kwa kuja. Asanteni kwa kuja sana. Eko. Asanteni kwa kuja. Mimi nimewaheshimu na siwezi kupoteza heshima yangu kwa watu waliofunga safari.
Muulize ndoa lini.
Ndoa hamna. Ndoa hamna hapa. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja, hata kama huyu mtoto ana hasara, hasara yake sasa sio hiyo. Hasara yake sio hiyo, barua yenu ni hii. Na niwakumbushe tu mimi naitwa Nanga Litete. Sawa, hii barua yenu.
Lakini mjomba, sisi tunapendana.
Lakini hata kama mnapendana ungepanga kwanza.
We
Kwa sababu wewe ungepanga kwanza.
msikilize ushauri wa mwenzio. Sawa, msikilize ushauri wa mwenzio. Alafu labda hajakwambia mimi naitwa Litete. Sasa naitwa
Bwana.
Kama kuna namna yote nimepoteza muda wako, naomba unisamehe.
Mimi nimewasamehe. Toka mlivyokuja mimi nimewasamehe.
Samehe sana.
Nilisema tu jina Kizigo kuna shida.
Kama ingekuwa ninajua kilichokuwa humu ndani, basi hapa sasa nimejua, ndio maana
Hapa sasa hivi umejua. Sasa usipende kutumwa ovyo, sawa eh?
ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Na maana next time utakiwa usije, sawa eh?
Ndio, ya, ni kweli kabisa.
Haya, salimieni.
Yeah.
Wewe ukiongea neno lingine lolote nimeusha tena.
Acha, umekosea.
Basi tushachapa kwake.
Ah.
Yaani umesikia? Ukiongea neno lingine lolote na yaani umesikia
Nije
Utakuja.
ukiongea neno lingine lolote. We na
Wameondoka.
wewe ndio unayefuata.
Nanga